Zikiwa zimesalia siku mbili kukamilishwa kwa zoezi la jukwaa la One Stop Jawabu lenye lengo la kutatua changamoto mbalimbali za wananchi kwa wilaya ya Temeke katika viwanja vya Zakhem Mbagala kabla ya kuhamia katika viwanja vya Mwembe Yanga, hatimaye mkuu wa wilaya hiyo Godwin Gondwe amesema kuwa wananchi wamejitokeza kwa wingi na wamepatiwa majibu ya changamoto zao mbalimbali kutokana na uwepo wa taasisi zote za kiserikali katika viwanja hivyo zikimulika na kutoa huduma kwa wananchi.
Lakini tunasema kwamba zoezi hili limekuwa ni zoezi kubwa sana kwa kweli, na imeonekana kabisa wananchi wa Tanzania hasa wanatemeke wanataka kupata identity yao, kwamba kupata nyaraka ambazo zitawasaidia wao kuweza kupata huduma mbalimbali katika shughuli mbalimbali zao za kila siku. Kwa mfano, akitaka mambo ya elimu basi awe labda na cheti cha kuzaliwa, awe na kitambulisho, awe na nyaraka za ulipaji wa kodi, TRA wako hapa na mambo mbalimbali. Na mwitikio kwa kweli ni mkubwa mno. Mpaka jana tulikuwa tumekwisha kwenda mpaka wananchi karibia 6,000 mpaka jana hiyo. Sasa leo kwa sababu bado tunaendelea, hatujaweza kupata matokeo mpaka jioni tutakuwa tumeshajua. Lakini so far tunaenda vizuri sana. Na kwa sababu sisi tumetafsiri maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Kwa upande mwingine, Godwin Gondwe amesema kuwa kina mama wengi walikuwa watambui juu ya mikopo yao sambamba na wenye changamoto za ardhi wamepewa elimu wote kwa pamoja.
Hata ukizungumzia maendeleo ya jamii, kuna mamalishe nimekutana nao hapo ambao walikuwa hawajui kama mikopo ile asilimia 2, 4, 4, asilimia 10 ambayo ni sheria, ni haki yao.
Pata huduma ya NIDA, hakikisha unaviambatanisho vifuatavyo: uwe na cheti cha kuzaliwa au hati ya kiapo, uwe na barua ya utambulisho kutoka serikali za mitaa, pia unapaswa kuwa na nyaraka zinazotambulisha mzazi wako.
Temeke tumeshatoa bilioni 2.6 kwa msimu uliopita kwa ajili ya mikopo ya kina mama, watoto wenye ulemavu. Maskini ya Mungu wenyewe hawajui. Tunawaambia mikopo hii haina riba kabisa.
Karibu tukuhudumie.
Na hayo ndio mambo yametekelezwa katika awamu ya 5 hii na imekuja kuwa sheria kabisa. Hao tumewapata hapa na tumewaelekeza vizuri na wamesaidiwa na idara ya maendeleo ya jamii ili wawe na katiba yao na wawe na kundi lao waweze kupata mikopo yao hiyo. Ni jambo jema sana, wamefurahi mno. Hata kama mjakuja nilikuwa nao pale, wamekuja tu leo kunishukuru tu na kuniombea dua. Wananiambia Mwenyezi Mungu akujalie. Mimi nasema amin. Unaona bwana. Kwa hiyo hiyo tumefanikiwa. Kwenye ardhi unafahamu Dar es Salaam watu kati ni wengi sana. Hii ni Dar es Salaam, hii Temeke hii, watu kati wako wengi sana. Kwa hiyo tumewaelimisha wananchi wetu kwamba sikiliza, huduma ni kwenye ofisi ya serikali na sio mtu mwingine mtaani. Una jambo lako, usikubali kuwa na mtu kati. Hao ni watu ambao wanawadanganya na hao ndio wametusumbua sana kwenye migogoro ya ardhi. Ipo idara ya ardhi hapo.
Aidha, naye mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya jukwaa la One Stop Jawabu Mrisho Mlela amesema kuwa mwitikio kwa wananchi umekuwa mkubwa kutokana na kutoa huduma kwa baadhi ya wananchi wengine kutoka Mkuranga, hivyo watakaoshindwa kupatiwa majibu ya changamoto zao basi wajitokeze katika viwanja vya Mwembe Yanga kuanzia Jumatatu.
Wito umekuwa ni mkubwa zaidi. Wananchi kadri siku zinavyozidi kwenda, wananchi wanajitokeza kwa wingi zaidi, na tunaendelea kuwapokea na kuwahudumia. Changamoto mbalimbali tunazipata kwamba tuna upungufu wa staff, lakini tumeongeza kadri siku zinavyozidi kwenda, tunaongeza staff kutokana na jinsi wananchi. Tuna imani kwamba kuna wananchi wanaotoka, tunahudumia wananchi mpaka kutoka Mkuranga, wilaya ya Mkuranga, wanakuja hapa na tunahudumia na wanapata huduma ambazo wanazihitaji.
Tangazo, Mama Glory popote ulipo unatafutwa na mdogo wako. Mama Glory popote ulipo unatafutwa na mdogo wako.
Tumeanza hapa tarehe 14 mwezi wa 9 na tunatarajia kumaliza katika viwanja hivi tarehe 20 mwezi huu wa 9, siku ya Jumapili.
Mama Glory popote ulipo unatafutwa na mdogo wako.
Lakini kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 28 tutahamia katika viwanja vya Mwembe Yanga Temeke.
Hata hivyo, nao baadhi ya wananchi waliojitokeza kupatiwa majibu ya changamoto zao katika viwanja vya Zakhem wamesema kuwa huduma walizozipata ni nzuri, wangependa kuona zikiwa endelevu.
Kwa majina naitwa Mohamed Ali Nyumba, natokea Mbagala Mission, kata ya Kijichi. Kwa zoezi hili nafikiria limekwenda vizuri kwa sababu mimi nimepewa huduma vizuri, nimehudumiwa vizuri na zoezi kiufupi, kiujumla linakwenda vizuri. Kwa hiyo ni zoezi zuri sana.
Unaitwa Salama Njara, ni mkazi wa Zakhem. Huduma zake ni mzuri na tunafuatilia sasa hivi kwa kuhusu vitambulisho vya NIDA, na washauri watu waje kwa wingi. Huduma ni mzuri sana, ila kama mwingine haelewi anaona kama vile vitu havina maana, lakini vitu vina maana. Umeona eh? Kwa maana na washauri waje kwa wingi na watambulishane na wengine na wengine, kwa sababu hizo zoezi limeanza toka Jumatatu na mpaka leo tuko siku ya Ijumaa. Mwenye hapa shafuatilia, bado nimefuatilia cheti, sasa hivi nafuatilia kitambulisho cha taifa tu, na naamini hapo nipo katika upande wa namba kama hii hapo. Maana namalizia sasa hivi zoezi, niko mbele bado kidogo, kwa sababu naenda kumnunulia mtoto juisi, kiwi kimembana.
Kwa jina naitwa Ali Kigoda, ni Operation Manager wa Akiba Commercial Bank Mbagala Branch. Tuko hapa kwa ajili ya mwitikio wa wito wa Huduma ya One Stop Jawabu ambayo inaendeshwa na serikali ya wilaya ya Temeke kwa ajili ya kusogezea huduma karibu wananchi wa Temeke. Na sisi kama Akiba Commercial Bank ikiwa wadau wa maendeleo katika taasisi ya fedha, tumekuja hapa kwa ajili ya kuwapatia huduma mbalimbali wateja wetu.
Jukwaa la One Stop Jawabu ndiyo majibu kwa wananchi, ambapo wameweza kufurika kwa wingi katika viwanja vya Zakhem kuja kutatuliwa changamoto zao, ambapo wamefurahishwa na huduma ambazo zimeweza kutolewa katika viwanja hivi, ambapo hata mkuu wa wilaya Godwin Gondwe amesema kwamba kwa huduma zote ambazo zimeweza kutolewa hapa ni za kiwango kikubwa kutokana na taasisi zote za serikali kutoa huduma zote kwa wananchi. Nikiripoti kutoka viwanja vya Zakhem mjini Dar es Salaam, Akrim Kombata, Mlimani TV, elimu kwanza.